Waamini wa Katoliki wametakiwa kutumia kipindi cha Kwaresma kurudi kwa Mungu kwa njia ya toba inayoleta mabadiliko. Tupate taarifa zaidi.
Ni katika adhimisho la misa takatifu Dominika ya 4 ya Kwaresma katika parokia Mtakatifu Yakobo Mkuu Mtume Kijitonyama, iliyoongozwa na dekano wa Mtakatifu Petro ambaye ni paroko wa parokia Mwananyamala Padri Gadius Kibangura, ambapo anawakumbusha waamini kutumia kipindi hiki kwa toba.
Ili kuweza kufanya toba nzuri na kuweza kurudi kwa Mungu, mambo matano yanahitajika kufanyika. Jambo la kwanza ni kufanyia kazi utashi wetu, kuchunguza tangu mara ya mwisho nilipojenga mahusiano na Mungu kwa njia ya sakramenti ya kitubio, nini kimefanyika, niko katika hali gani, nimefanya nini, nini sikufanya, kwa mawazo, kwa maneno, kwa matendo, na pale ambapo sikutimiza wajibu wangu. Kwa uwazi, kwa kumulikwa na neno la Mungu, kwa kuangalia amri za Mungu na amri za kanisa, kwa kuangalia sheria za jamii na taratibu watu tunaoishi nao, tunagundua kwa vyote hapa nimekwenda kinyume.
Katika adhimisho hilo la misa takatifu kukatangazwa mabadiliko ambayo ni maagizo ya Askofu Mkuu wa Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam Mhashamu Jude Thaddaeus Ruwa'ichi.
Amemteua Padri Novatus Nacho Charua kuwa paroko wa parokia hii ya Kijitonyama kuanzia tarehe 1 mwezi wa 4 mwaka wa Bwana 2022. Lakini pia amenituma niwatangazie kwamba amemteua Padre Laurent Lukubo kuwa wakili wa paroko katika parokia ya Kijitonyama kuanzia tarehe ya 1 ya mwezi wa 4 mwaka wa Bwana 2022. Baba Askofu Msaidizi Henry Mchamungu alifika hapa juzi Jumatano kwa ajili ya kushuhudia makabidhiano ya uongozi kati ya paroko Padre Arnold Babu Tarimo ambaye amepewa utume mwingine na shirika na Padre Novatus Nacho Charua Mbuya aliyekuwa wakili paroko wa parokia hii na ambaye ameteuliwa kuwa paroko. Mbele ya kamati tendaji ya parokia, askofu alifurahi kuona iliyokuwa imeandaliwa ripoti hiyo iliyokamilika, kutokana na kwamba leo kuna misa ya kijimbo ya kumheshimu Mtakatifu Yosefu, maaskofu wote wako kwenye misa hiyo, na hivi amenituma hapa niwakilishe. Kwanza niwashukuru kwa niaba yake kwa kuwatunza mapadri hawa.
Paroko mpya parokia hiyo ya Kijitonyama Padre Novatus Mboya akapata wasaa wa kuzungumza na waamini wa parokia hiyo zaidi sana, akitaka ushirikiano katika utume parokiani hapo.
Yesu aliwaambia Wayahudi, kama hamniamini mimi, aminini basi zile kazi zangu. Kama hammwamini Baba Arnold, basi walau aminini zile kazi alizozifanya. Ndugu zangu, nipende kuwashukuru na kuwapongeza kwa kuweza kushirikiana naye, kwa sababu padre kiongozi au paroko hataweza kufanya chochote asipoweza kushirikiana vyema na wale anaowakuta. Kwa hiyo ndugu zangu, hongereni sana, na pia nawaomba basi tuendelee kushirikiana ili kulijenga kanisa la Kristo.
Ukafika wakati aliyekuwa paroko wa parokia hiyo Padre Arnold Babu kuwashukuru waamini na kuwaaga.
Kwa hiyo ninamshukuru Mungu kwa zawadi hii ambayo nimeishi na ninyi kwa muda wa miaka 7 au miaka mingi, na leo hii vile vile imefikia hatua ya kuniaga. Unaweza nikafika tukaishi, lakini nisiage. Inawezekana vile vile tukamaliza miaka 7 au mingi huko, lakini usifanye nini? Usiagwe, ukaondolewa mkuku mkuku kiaina aina.
Kwamba kuna mambo ambayo yametendeka, lakini hapa sikuondoka kwa namna hiyo. Ninamshukuru Mungu kwa vile leo hii niko pamoja na ninyi, mnaniaga kwa amani. Kwa hiyo nimeondoka kwa amani.
Padre Arnold Babu Tarimo amefanya utume wake katika parokia Mtakatifu Yakobo Mkuu Mtume Kijitonyama kwa miaka 7.